Majina naitwa Neema Daudi Mkumbo, nimezaliwa hapa Mwanza, nimekulia hapa hapa, nimeolewa hapa Kapiri Point. Naishi na mume wangu, tulifunga ndoa, tuna watoto watatu. Mtoto wa kwanza ndio huyo ambaye amepata matatizo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Babake ndo alikuwa anampeleka shule hizo siku. Kwa sababu mimi nilikuwa mdhaifu mdhaifu naumwa. Alianza kumpeleka shule kuanzia Ijumaa ya wiki ile. Lakini katika kumpeleka shule, alikuwa akimfikisha pale chini, tuna gari huwa inakujaga mpaka hapo chini madini. Mtoto akifika pale, babake anamchukua anamweka kwenye gari, matron anampokea. Lakini cha kushangaza zaidi, gari likikunja kona sasa kushuka moja kwa moja, kuna vijana wawili wanajitokeza. Lakini kwa muda huo ambao mume wangu anakuwa, yani ameshampakia mtoto, kuna vijana ambao wanakuwa pembeni kwa hapo chini hapo. Wanatoka, wanakuja kwa dereva pale, wakaongea naye, wakapakizwa kwenye gari. Siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatatu tena ni kitu ambacho kilifanyika tena vile vile kama cha Ijumaa. Lakini mume wangu mimi hakusema, yani kama vile alipigwa na kitu fulani hivi cha kutokutaka kuongea. Alijua watu labda wanafanyaje? Wanajuana. Siku ya Jumanne mtoto, katika hizo siku mtoto alikuwa anaumwa anameza mseto. Jumanne akaambiwa usiende shule, pumzika unaumwa. Kwa kweli mtoto alikuwa tu hapa nyumbani, mazingira mazuri tu. Siku ya Jumatano nikamuandaa saa 11 hiyo na madakika, nimeweza kumuandaa, nikamwambia mume wangu naomba umpeleke mtoto, mimi bado sijisikii vizuri. Kweli akamchukua mtoto, tena yeye ndo alimpigia dereva simu akamuuliza uko wapi? Akamwambia ndo natoka wapi? Bugando nakuja. Muona. Mume wangu akusema hivi Bugando hapo ni karibu, ngoja tunifanye nishuke moja kwa moja. Aliposhuka alimkuta kijana mmoja yuko pale. Muona. Na mavazi aliyokuwa amevaa ni yale yale ambayo alikuwa amevaa toka Ijumaa na Jumatatu mpaka Jumatano. Muona. Yule kijana alipanda tena kwenye basi, kwenye hiyo school basi, akawa ameelekea, wameshuka wote. Sasa tumefika huku nyumbani, mimi sijui chochote. Aisee, nimekuja kupata taarifa saa 4 askari wanakuja nyumbani. Ndio wanakuja kuniuliza jinsi ilivyokuwa, habari za mtoto. Lakini watu wengine huko chini walikuwa wameshapata taarifa kwa sababu tukio limetokea ni asubuhi saa 12, bado kagiza kalikuwepo. Polisi wakanichukua, wakanipeleka mpaka kituo cha polisi kutoa maelezo, na mume wangu pia nilimkuta polisi. Nashukuru Mungu amenipa ushirikiano mkubwa sana. Polisi, nashukuru Mungu. Yaani mpaka sasa sijajua chochote kinachoendelea. Lakini mimi hiyo issue nzima tumeachia kwenye mikono ya polisi, ndio kila kitu. Ninaomba tu Mungu awatetee, wafanye pale patakapo takika mtoto apatikane basi.
Mtoto alikuwa na umri gani na hiyo alikuwa darasa gani?
Alikuwa darasa la pili, miaka 7.
Anaitwa nani?
Margaret Tobias.
Pole sana.
Asante.
Kuna chochote labda au mtu yoyote unamhofia kutokana na tukio hili?
Sana sana wale watu ambao walikuwa wanapewa lift kwenye school bus, yani wale na wasiwasi sana na dereva, kwa sababu walikuwa wanaenda kuongea na dereva pale, ndio wanaingia kwenye gari. Ina maana dereva anajua kila kitu. Kwa jinsi mtoto amechukua mazingira, dereva anajua, matroni anajua. Kwa nini asingejitoa yeye, mtoto ndo achukuliwe? Na ni watoto wawili tu. Bora angesema najitoa mimi, usichukue watoto.
Mm.
Yaani dereva aseme ukweli, kila kitu kikae wazi.